Ichombo iki tukati yeruke ndege helikopta, maana tukaitoka tulero tukaituiwone, lakini tumuona tumukulonga kwamba fyombo fyefye fife mtututanga kwa kwetu mta tunashukuru kwa kweli yutuleti chombo iki veve wanda yuvawi baba vetu.
Mimi naitwa Riziki Luvanga, naishi mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. PTV naikubali sana katika maishani mwangu.
ALIKIBA anatoa nyimbo zake zinahiti, lakini sasa hivi haziti kama zamani. Yaani zinahiti kwa muda mfupi afu mwisho wa siku zinapotea kwenye soko.
Unadhani kwa nini ALIKIBA akitoa nyimbo haidumu kabisa kwenye soko?
Haidumu kwa sababu yeye anaimba sana sana katika hali ya kimaadili, ambao mziki wa sasa hivi huaga unatakiwa ni vitu vya ajabu ajabu ndo vinakubaliwa na wengi yani. Lakini ukiimba katika hali ya maadili watu hawakuwa uelewi mziki wako.
Wewe unataka uimbe nyimbo gani za mapenzi?
Wewe unaona singeli, ukipiga singeli hapa watu wanaielewa kinyama. Lakini nyimbo zingine hizi wakina Diamond wanaimba vitu vya ajabu, wakina Harmonize wanaimba nyimbo lakini yaani nyimbo wao hata ukisikiliza yani haijakaa katika ile hali kama za nyimbo za zamani katika hali ya kimaadili, lakini huwa yani zinafanya watu wanapata hamasa ya kusikiliza kwa sababu so hazina ugumu wote, ni haraka kuzielewa, tofauti na nyimbo za zamani ngumu kuzielewa mpaka uje uelewe da umechambua chambua humo ndani.
Ukiangalia Diamond na ALIKIBA, nani ambaye anajiona zaidi? Yaani anajiona kwa mwenzake kwamba bwana anayejiona nani kati ya Diamond na ALIKIBA?
Yaani anajionaje yani?
Anajiona ni kwa mfano ALIKIBA hana walinzi, Diamond ana walinzi kibao, mabouncer nini.
Yaani amna, kila mtu ana upendo wake mwenyewe, jinsi maisha yake, lifestyle anayopenda kuishi. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna mtu anajiona, hapana. Ila yeye mwenyewe ni lifestyle yake na yeye ndo anapendelea hivyo.
ALIKIBA anapendelea kutokuwa na walinzi.
Yeye mwenyewe ndo anapenda maisha yake yawe hivyo, kwamba niwe huru, kwamba nisiwe na labda ndo ninavyohisi kwangu mimi. Lakini sio kwamba ni mtu anajidai, hapana. Hapana.
Sasa wewe huoni kwamba ALIKIBA kutokuwa na walinzi kama anajishusha hadhi?
Kwani kuwa na walinzi wanamlinda nini labda?
Si mwanamuziki legendary yule?
Ni legendary ndio, lakini kuwa na ma bodyguard, yani unasema walinzi, haimaanishi kwamba we ni kwamba ndo muziki wako unahiti sana, hapana. Ila wewe umeongelea neno la kujidai. Ila mimi sioni kwamba kuna mtu anajidai. Ile ni lifestyle ya mtu tu anavyopendelea, bwana mimi niishi hivi, niwe na bodyguard nionekane hivyo basi.
ALIKIBA anaonekana sana Kariakoo. Mwanamuziki kuonekana onekana mtaani ni halali kweli?
Mwanamuziki kuonekana yule ni binadamu, kuonekana mtaani ni halali.
Sasa uwe studio ufanye ngoma babu, rekodi.
Kurekodi, muda wa kurekodi ndio unavyoonekana mtaani, na pia kwenye kurekodi ni mipangilio yako. Yaani jinsi mtu unavyopanga muda wako wa kurekodi. Sasa hivi ni muda wa kurekodi, sio muda wote utakaa store na ni studio tu kwenda kupangilia vitu vyako. Kwenda kuimba muziki sio muda wote. Sasa vitu vingine vya maendeleo utafanyaje? Kwa hiyo ni muda kuonana na mafansi wako na wenyewe wakukubali muziki wako unavyoona, na wenyewe unawasikiliza shida zao ni nini katika muziki wangu, mbona unakuwa hivi, na wenyewe wanakuambia tatizo ni nini pia.
ALIKIBA akitoa ngoma leo, Diamond akitoa ngoma leo, ngoma ipi ambayo unaona inabamba zaidi?
ALIKIBA
akitoa ngoma leo na Diamond akitoa ngoma leo, ngoma ipi itaingia mjini?
Inategemea na mashairi yaliyoko ndani ya muziki. Inategemea na mashairi yaliyoko ndani ya muziki. Kwa hiyo inategemea, inaweza kaiti ALIKIBA, inaweza kaiti Diamond, lakini pia inategemea na kilichomo ndani.
ALIKIBA na Diamond, ALIKIBA na Diamond Platnumz, ni nani anafanya muziki kama biashara? Na ni nani ambaye anafanya muziki kama fani?
Wote wanafanya muziki kama biashara. Maana hamna sasa hivi sidhani kama kuna mtu anafanya muziki for fun. Wote wanafanya muziki kwa biashara. Wote wanawekeza katika muziki ili wapate pesa. Kwa hiyo mimi nahisi wote wanafanya muziki wa biashara.
Kweli ALIKIBA anafanya muziki kama biashara?
ALIKIBA anafanya muziki kama biashara pia na kuwafurahisha mashabiki zake.
Ngoma ipi ambayo uliiona kabisa ya ALIKIBA kwamba hii ngoma ya kibiashara kabisa?
Ngoma hivi ALIKIBA ana ngoma nyingi. Sema mimi ninapenda zile za mbali, zile za zamani.
Cinderella.
Cinderella ile ya mimba na Chidi Benz, yani nyimbo kama hiyo ile Makimuga, yani kibao mimi ndo nasikubaliki zile.
ALIKIBA wa Cinderella ndio yule tuliye naye sasa hivi kweli, King Kiba mfalme?
ALIKIBA ni yule yule ambaye anaimba mpaka sasa hivi, lakini mtu anabadilika kulingana na jinsi Hali ya maendeleo ya nchi pia anavyoendelea na jinsi competition katika soko la muziki pia ndo anatakiwa kubadilika kuendana nalo.
Kwa hiyo sasa hivi soko la muziki limebadilika.
Soko la muziki la zamani na sasa hivi tofauti. Yani tofauti. Yani zamani walikuwa wanakaa sana, wanatunga sana, lakini sasa hivi kidogo yani kuimba rahisi, hata mwenyewe naweza nikaingia studio nikatoa hata single. Sasa.
Tuliona ALIKIBA aliamua kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz African Beauty. Kwa nini aliamua kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz? Alikuwa anatafuta upepo yeye kama ALIKIBA kuingia mjini ama ilikuwaje?
Ase, yani so pepo, yani kuna mimi ile mimi niliona ile lakini sikumuelewa kwa nini aliamua kuimba hivyo. Maana hakuimba tu ya Diamond, aliimba hata Harmonize niliona.
Lakini alianza na ya Diamond Platnumz.
Alianza na Diamond ndio, lakini pia aliimba za tofauti tofauti pia, nyimbo tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti pia. Niliona, lakini sasa sikujua yeye alikuwa yuko katika maamuzi gani au katika hali gani.
Kwa sababu tumezoea kuwaona wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania bila kiki hawatoboi kabisa. Ndio maana tuliona hata ALIKIBA ameimba nyimbo za wasanii mbalimbali. Alianzia Diamond Platnumz, akaja ya Rayvanny, akaja ya Harmonize, akaja ya Zuchu, kwamba na yeye ALIKIBA na yeye ndio ilikuwa njia pekee na yeye kwamba nioneshe upendo na mimi niingie mjini, mtandao inizungumzie mimi.
Lakini kwa Tanzania kiki ina mata. Kwa muziki wa Tanzania kiki ina mata. Yaani kwa mfano ukafanya kiki afu ukatoa, unakuwa unafuatiliwa sana, nyimbo yako inakuwa inaangaliwa, ndo yani kwa Tanzania kwa sasa hivi kiki ina mata katika soko la muziki hivyo.
Unadhani kwa nini sasa hivi muziki wa Diamond Platnumz ndio unafuatiliwa zaidi
Unafuatiliwa zaidi?
kuliko muziki wa ALIKIBA? ALIKIBA akitoa ngoma haifuatiliwi sana, ila inafuatiliwa ngoma ya Diamond.
Zinafuatiliwa kwa sababu kulingana na jinsi anavyoipromote na jinsi anavyoionyesha katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu huwa wanakuwa na hamu ya kuja kuitazama, yani kuja wanavyoitegemea jinsi itakavyotoka ili wapate kuiangalia kwa jinsi anavyoipromote na ndio hivyo.
Ukiwa nyumbani ikipigwa nyimbo ya ALIKIBA na ikipigwa nyimbo ya Diamond Platnumz, nyimbo gani inakugusa zaidi?
Aya. Ase mimi napendaga, mimi sishakwambia nyimbo zangu. Nyimbo Sipendi singeli.
Singeli.
Mimi nyimbo zangu ni old school mwanangu.
Old school.
Yani zile akina ALIKIBA Kenzizo akiwa wanaimba enzi zile, wakiwa akina Chidi Benz, akina Mr Blue wakiwa wadogo hivyo, yani akina Daz Nunda hivyo, yani ndio hizo ngoma mimi nazifaki sana yani. Lakini nasikiliza hizi ngoma sasa hivi nasikiliza, lakini sio kwamba na vile sana, ni kwamba
Unaambiwa kwamba sasa hivi ALIKIBA bila kutoa nyimbo yenye mfanano na Diamond Platnumz haiwezi kuuza. Kama ile So Hot ni nyimbo ambayo kama aliyochukua vionjo kwenye ile ngoma ya Diamond Platnumz ya Jeje.
Hilo no comment, yes. Hilo sina haya, ni hilo siwezi nikaongelea kwa sababu hata sijui kwamba kweli.
Sawa sawa. Hebu mpe neno moja mwanamuziki ALIKIBA kuelekea hizi harakati zake za muziki wa Bongo Flava. ALIKIBA mpe neno moja.
ALIKIBA. Ase bro, aendelee kukaza, aendelee kupambana na soko la muziki, fans wake tupo, tunamsikiliza muziki wake, tupo pamoja.
ALIKIBA hajazidiwa na Harmonize kweli?
Unajua kila ni nyimbo kwa nyimbo. Yaani tunasema hawezi tukasema kwamba mtu amemzidi mwenzake. Ni mtu kwamba ametoa nyimbo hii, kani nyimbo zote huwa zinaiti? Hamna, sio nyimbo zote huwa zinaiti. Kwa hiyo inategemea ni nyimbo na nyimbo.
One love bro.
Sawa sawa.
Jina nani vile?
Jina ni John.
Johnny. Johnny shabiki wa ALIKIBA hasa zile nyimbo za zamani. Napenda zile Cinderella.
Cinderella. Siniseme ni kipiga mpunga wangu.
Usiniseme kama napenda kula.
Siniseme hizo akina Makimuga. Yaani ndio nyimbo nazipenda ni mwanangu.
One love.
Ya.
Au kwa kumalizia malizia, hivi kati ya Diamond Platnumz na ALIKIBA ni nani anatakiwa awe wa kwanza kumaliza bifu ambalo walilonalo?
Kumaliza bifu ambalo walonalo.
ALIKIBA na Diamond hawaelewani. Sasa nani awe wa kwanza ajisogeze kwa mwenzake wamalize utata?
Hilo ni wao wenyewe kupanga na kukaa pamoja. Hilo mimi siwezi nikaingilia kati kwa sababu hata sijui ilianzaje.
Kwani ALIKIBA na Diamond nani anamvimbia mwenzake?
Sijui kwa sababu sijai kuwa kaa nao pamoja nikaelewa kwamba huyu nikawasikiliza wote kwa pamoja, kwa hiyo sijui nani anamvimbia mwenzake.
Au mtoto wa Mzee Nyange huyu.
Hilo wewe wasema, sio mimi.
Ichombo iki tukati gige yeruke ndege helikopta, maana tukaitoka tulero tukaituione, lakini tumuona tumukulonga kwamba vyombo fyefife mtututanga kwa kwetu mta, tunashukuru kwa kweli yutuleti chombo iki veve wanda yuvawi baba wetu.
Mimi naitwa Riziki Luvanga, naishi mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. PTV naikubali sana katika maishani mwangu.